Kwa kata yetu ya Bonyokwa ambao wanajua historia ya hapa, hii kata ni mpya, imezaliwa kutoka Kinyerezi. Na kwa maana hiyo sasa huduma za kijamii bado ni chache sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana ambao walikaa wakafikiria na kuona kwamba hapa tunahitaji tupate kliniki au hospitali ambayo inaweza ikatusaidia kina mama, lakini pia ikatibia na watu wengine. Ninawapongeza sana sana. Pamoja na kwamba serikali inajitahidi kuongeza vituo vya afya na hospitali zingine katika maeneo mbalimbali pamoja na eneo hili, lakini bado tunalemewa kama serikali, tunahitaji tupate msaada kwa watu kama hawa private ili waweze kutusaidia ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Na hili ambalo limefanyika hapa katika kituo chetu katika kata yetu hii ya Bonyokwa ni jambo la muhimu sana. Mimi kama mbunge wa jimbo hili napongeza, lakini pia nichukue nafasi hii kumuomba mbeba maono pamoja na CEO wetu wa hapa pamoja na madaktari ambao wako hapa. Sisi tunaichukulia ni kama huduma, na nilikuwa ninaongea sasa hivi hapa na CEO, nimesikia mnatibia mpaka kwa bima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, na sio tu kwa sababu kutokana na ukubwa wa hii hospitali sidhani kama watatibiwa tu wananchi wa kata ya Bonyokwa. Nafikiri bado tuna matatizo, yani bado tunahitaji vituo viwe vingi. Kwa hiyo tunaweza tukaja watu wa Kinyerezi, tukaja watu wa Segerea. Kwa hiyo tutaitumia ni kama hospitali yetu, pamoja na kwamba ni private, lakini bado tunaona kwamba inatoa huduma na bima ambazo wamesema kwamba tutatibiwa kwa bima, na ninafikiri hatuwezi, sidhani kama ni expensive sana. Nafikiri ni wanatoa kwa sababu wamebezi sana kwenye kutoa huduma kuliko kufanya biashara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kwamba ukiwa maeneo haya au sehemu zingine au leo uko hapa, unaweza ukamwambia mtu kwamba kuna hospitali iko sehemu fulani ambayo inatoa huduma. Kwa hiyo nichukue nafasi hiyo kuwaalika wananchi, lakini kuwapongeza. Jambo lingine ambalo limeongelewa hapa ni jambo la miundombinu. Ni kweli kama nilivyosema, miundombinu ya kata ya Bonyokwa, kwa kuzingatia kwamba kata ya Bonyokwa ni mpya, hii ndio mara ya kwanza hii kuitwa kata. Yaani hii ilikuwa ni kata moja kutoka Kinyerezi.